Asa si watu hili jiko nenda nalo wapi mama eh?
Unataka nini? Unataka nini?
Si uniachie jamani, mimi nimeshakwambia nitakupa hiyo pesa eh. Sasa ukiondoka na hili jiko hapa tutapikaje?
Sasa mbona hiyo wewe utoi?
Eh? Nitaitoa.
Usinichanganye bwana, achana na mimi.
Si nimekwambia nitakupa.
Babu ni wewe.
Sio watu jamani.
Ukiniumiza mtoto wa watu.
Sasa mimi lengo langu ni kukuumiza wewe eh? Sasa ukiondoka na hilo jiko hapa mimi nitaishi vipi? Kwani ukiondoka na hilo jiko haya ndio hela utaipata?
Yaani hapa uniambii chochote. Utanipa hela unipe hela. Naomba hela. Steve, naomba hela. Hivi unajua gharama mwanamke wewe? Haya, eti nataka nikuoe. Ukisha leo tunaenda kuishi vipi kwa nyumbani? Tunakula mawe au tutakula hamna?
Hiyo roho mbaya sasa. Yaani hiyo roho mbaya hiyo.
Mimi na roho mbaya.
Yaani si watu, yani jina lako linaendana kabisa na tabia yako yani. Linaendana kabisa.
Unanitukana, si ndio? Naomba hela. Na vipengele vyangu kibao. Sina kijola, sina pochi, sijabandika kopa, sijafanya kitu chochote. Alafu mbona unanitumia kwa wakati? Ukitaka kunitumia, una relax mwenyewe unajiachia. Lakini kutoa hela wewe ni mgumu. Sasa utatoa hela.
Shida yako si hela?
Eh.
Ah. Wewe shida yako si hela?
Ah, kumbe hela unayo lakini mkono wako mbona unakuwa mfupi wewe?
Sasa si watu umeniambia una shida na 7,000 unachukua yote hiyo 12,000 hiyo si watu. Hiyo 12,000.
Kwa hiyo unatakaje?
Nirudishie basi, nirudishie basi hata 5,000 basi.
Sasa nisikilize. 5 shilingi 10 upate.
Basi nirudishie hata 2,000 basi nibaki nao mfukoni ni stili mama. Eh? Sasa ona. Sasa unaenda wapi sasa? Si watu wewe?
Ah, kweli Mungu sio malibonde mwanangu. Yaani hatimaye leo nimekutana na wewe. Hivi leo nina swali moja tu nahitaji nikuulize. Katika mtaa wa kwetu sisi au katika kitongoji cha kwetu sisi imekuwa sehemu ya wewe na rafiki yako Katundu kuja kuchukua mapato au sehemu ya kuja kuchukua ushuru?
Oya, mbona sikuelewi mwanangu eh? Unapiga piga taarabu kama mtoto wa kike. Funguka, acha kuongea mafumbo. Wewe vipi babu?
Ah, yaani mimi naimba taarabu kama mtoto wa kike, yaani kama Khadija Kopa, si ndio manake? Yaani manake unaniweza na ndio maana unazungumza kile ambacho wewe unajisikia. Sikia nikwambie bro, mimi sio hivyo mwanangu. Alafu unavyoniona mimi katika maisha yangu sijawahi kumwogopa mtu yoyote. Yaani sijawahi kuogopa kitu chochote katika dunia hii. Oye boy, mimi siogopi hadi kifo. Baba yangu mnamchukuliaje? Yaani baba yangu mimi nyinyi mnamchukuliaje? Sio kiongozi bora? Eh, mnataka muharibie kazi yake au mna maana gani? Kwa sababu kwa nini kila siku msiende katika maeneo mengine mkaja kuiba katika mtaa wetu sisi? Kwa nini kila siku mje kuiba kwetu? Kwa nini yani?
Yaani kosa la kwanza ulilolifanya ni kunikoromea.
Sijui umenielewa? Usininyoshe kidole. Oa mwanangu, usininyoshe kidole. Rafiki yako Katundu juzi Katundu amekuja mtaani kwetu ameiba. Bado kwa haitoshi, jana akarudia tena. Tumemkimbiza alivyokunja kona tu, amepotea kama mchawi yule mtoto. Yaani kama mwanga vile.
Naomba unisikilize. Usinichukue kwamba unaniweza sana, usijichukue kwamba wewe ndio mwamba hapa mtaani, au sio? Kwanza mimi ni wa kwanza kuliona jua kabla yako. Alafu mimi kitambo. Mimi hiya kitambo sana hii Dar es Salaam, nimezaliwa hapa. Mimi sio wakuja. Alafu wewe kama Katundu unamweza, mngemalizana huko. Umemshindwa huko ndio unakuja kuniimbia mitaarabu.
Mkishafanya matukio mnaanza kukataana. Wewe leo kusema Katundu umemkataa wewe? Ni mara ngapi na kuona unapita naye katika mtaa wetu? Unanichukulia mimi mtoto mdogo, si ndo manake? I'm crazy me, si ndo manake bro eh? Nimemfuata mshikaji wake wa kwanza, nimempa taarifa, wewe wa pili.
Oya. Sio kwa sababu babako ni mwenyekiti basi unachukua kila mtu unamudu. Oya babu.
Nitakuharibia mwanangu. Hapa mtaani nitakuharibia mwanangu, usinichukulie poa. Alafu kama unauweza malizane wenyewe.
Ah, unanitolea namba au sio? Sikiliza nikwambie kichaa wangu. Yaani katika kitongoji chetu kile pale kile nisione unakanyaga hata siku moja mwanangu. Yaani nisione unasogeza pua yako. Sio wewe, sio mwanao Katundu. Oya, nikimwona mtu kasogea kule namuitia hata mwizi baba. Nyoa shamba nini? Mneka bleach nini muonekane mabisho kumbe vibaka tu hamna kazi za kufanya au vipi?
Kwani wewe una shida gani?
Kivipi?
Unaingiaje ndani bila ugongoni?
Aka. Yaani chumba ambacho nalala mimi kila siku nipige hodi. Kwa misingi ipi sasa? Sister.
Hivi sio tuna akili timamu wewe?
Of course sina akili. Afu na cheti milembe, mama yako analijua hilo. Nashangaa wewe sister hujui. Kuna kingine?
Jiheshimu, punguza na maneno yako. Leo kwetu, kesho kwa wengine. Umenielewa vizuri? Asiyefunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu, njoni mnifundishe jamani, nataka nifundishwe na ulimwengu. Sababu mamangu sikashindwa kunifunza.
Wanangu, mbona mnapiga kelele wakati unajua mimi na swali?
Sina joto lako.
Wewe ulikuwa hujui kama na swali mpaka mnapiga kelele namna hii? Ni watoto, mbona mna huruma na mimi? Kwa nini nimewafanya? Nini nimewakosea? Eh? Wewe saizi jua kali, si unatokea wapi? Umeweka masigara na kuambia juu ya masikio. Mwanamke gani umeona atembea hivyo? Alafu mtoto wa Kiislamu. Kuwa na haya basi hata kidogo. Hivi majirani wote wanajua kwamba mimi nimezaa matatizo. So watoto.
Matatizo mwanao huyo. Maanake mimi natoka na safari zangu naingia ndani anaanza kunipandisha pandishia sauti.
Ongea na rastiboni wako. Ndio hata jielewi. Mimi kumwambia tu kwa nini anaingia ndani bila ugongoni ndio ananibwatukia. Mimi nimemkosea wapi?
Mimi naingia ndani, mwanao anaanza kunifokea. Sasa mimi nimekosea nini? Kwa mtu akiongea sijibiwe. Kwa hata kama akinitukana nimkaushie tu, kisa yeye dada. Ah, mimi sinichanganye. Akinitibua namtibua vile vile.
Na dada mtu. Saa huyu anisikii labda chenga. Na wewe ushakuwa chenga kama yeye. Saa hizi umevaa manyoya, sio utakuelekea wapi? Mungu unamjua kweli?
Yaani wewe mdomo utakuponza siku moja.
Kwa nani? Kwa nani?
Maana upoi, unaongea ongea tu na vitu ambavyo hata havikuhusu.
Yaani kwamba huwezi kuongea na mamako mpaka unishirikishe na mimi. Yaani mziki wako utakuwa fanyi vizuri kabisa duniani. Unataka upate viewers kupitia mimi. Alafu wewe. Takuchapa kuanzia wewe mpaka wewe. Simalizii tu.
Unajua kuchamba eh?
Usinyoshe kidole bwana.
Unajua kuchamba eh? Unataka unichambe mimi mpaka mama yako, si ndio? Kama sio mama yako huyu, mchambe. Ona itakalo kukuta.
Unanitafuta eh?
Nikutafuta kwani sikuoni?
Afu usinizoee mimi mpumbavu. Mama mwanao muangalie sana, utakuja kumchenjia siku moja tu.
Hebu kelele hapa, una mema gani na wewe?
Yeah.
Mna kazi kunitiatia pressure tu.
Umeniboa.
Baby, usinifanyie hivyo.
Umeniboa. Saa ngapi nimekwambia?
Najua nimechelewa lakini nimepita dukani.
Na hii saa ngapi? Sio unajua kabisa una appointment na mimi halo kwangu kupitia dukani na. Sasa niboa safari hamna.
Niangalie. Bana usikasirike.
Usitaki kunibadilisha.
Baby.
Sitaki mingi.
Bana niangalie. Hivi mimi si unajua sipendi ukasirike wewe.
Sasa kama upendi kama nikasirika kwa nini unicheleweshe?
Ni bahati mbaya. Nisamehe, nakuomba. Sirudi tena. Kweli tena.
Zawadi unataka. Na kwanza nimesahau. 300,000. Si nimekuomba 300,000.
Baby, juzi nimekupa 500,000 lakini
Sasa 500,000 si nimekuomba nimenunua nguo. Si nimekuomba nimenunua nguo imeisha hivi. Hayo 500,000 itakuwepo kila siku.
basi sawa, nipe siku mbili.
Kweli?
Sawa. Na zawadi yangu unasema niletea? Hebu nionyeshe. Nionyeshe tuende.
Nikuletee basi. Oh.
Kifeki hiki.
Ah, baby, nimenunua bei gani unaniambia sasa?
Nakutania bwana.
Kweli.
Hii chenyewe hivi.
Umependa?
Kwa hiyo naondoka. Sasa hapa sikia. Hapa tunapita hivi. Bodaboda nimempigia simu nakuta hapo.
We si watu na wewe upunguze kutembea. Kila siku nikija hapa kwenu sikukuti. Punguza kuzurura shoga yangu, utakosa bahati. Tulia.
Kwa misingi ipi? Yaani kumbe unaongea kama nani? Unataka iweje weje hapo?
Tulia uwe kama sisi wenzio. Tulia shoga yangu. Kama unatafuta ugali unaoleta humo ndani.
Haya sasa nishako kama nyinyi, afu mimi atakuwa nani?
Aya, niambie uombe ulonitia hapa.
Mimi nimekupigia simu njoo hapa nikugee mambo yangu. Unakuja kuongeza mada nyingine ambazo hazikuhusu, hata kwenye ukoo wetu husiki, kila hata kitu kimoja, hata nusu. Unakuja kunipa ushauri.
Aya, mdomo koma, lete mada shoga yangu.
Hayo ndio maneno sasa. Si ndio nikaenda pale? Wao mke wangu nimekumisi. Umenioa.
Au bye.
Nikamwambia sawa. Umenimisi. Mimi nimekuja kwa jambo hili.
Moja.
Kama kunimisi kila siku unafaidi una enjoy. Nina shida babangu. Una shida nini mama mtu? Nikamwambia shida shilingi 7,000 tu. 7,000 nikamwambia na mambo kibao. Na vijola. Unajua na shughuli.
Ai.
Sina kucha, sina kope. Sina wigi. Shoga yangu sina pochi wala kiatu. Nikasema nianze na kidogo kidogo labda shilingi 7,000 nikanunue kijola. Haya. Nyingine nigee wiki ijayo. Sina hela. Nikamwambia huna hela?
Akana kuchanganya.
Nikamwambia unasemaje? Labda sijakusikia vizuri. Sina hela. Na bado sina hela kajenga nyumba. Utanipa hela unipe hela? Oh, mimi ngoja kwanza niende kwenye mishe zangu, nikirudi nitakupa hela. Kama unijui vizuri. Napiga jicho pembeni nikasema kuna kigesi, nikakivuta kigesi. Natoka nacho nje. Natoka nje mtu yuko nyuma yangu. Unaenda wapi nitapikia nini sijui na nini na nini na nini. Nikamwambia kama utapikia nini nitavaa nini?
Kwa shoga yangu nayo hiyo gesi ulikuwa unaenda kuweka bondi au?
Haya. Kama sio kuiuza, ningempa mama yangu angepikia tuone gesi hizi ya emergency na matumizi ya kila siku.
Ushanishinda.
Subiri sasa. Natoka nje. Shida yako hela, nikamwambia yeye. Anaingia mfukoni anatoa hela. Akatoa shilingi 12,000 nikampola yote. Nikamwambia kumbe wewe baili. Kumbe kwa yabe, kwa wenzako vinanoga, kwa wewe vinaniliwe vichungu.
Vichungu.
Kwa mimi nabaki na nini? Nikamwambia kumbe ulikuwa una hela ila mimi unitumie.
Alikuwa hataki kukupa.
Kumbe sasa nini?
Basi mshenzi wewe.
Nikamwambia kumbe vingine vinajua kutumika. Hii si vikachua hivi.
Si watu. Nipe kwa kacholi zangu.
Hebu acha bwana. Wewe unataka ngoja kwanza usinitibue.
Hebu bwana. Si umpe vikacholi vyake.
Kama umekuja kunifuata mimi, tuliza akili yako. Huwezi timka.
Haya ngoja nione.
Kwenu.
Mbona pamepoa leo? Eh.
Wewe pajui hapa leo mpaka unauliza.
Ah, nakubali mwanangu, kitu cha nature. Mbona wewe mpiga picha peke yako mamangu? Vipi?
Karibu ule.
Mbona ugali wenyewe mdogo wewe? Wengine wako wapi kwanza?
Wako ndani.
Ah, sasa unalewa vibaya sana watoto wako hapo wenyewe.
Ugali nimeomba kwa jirani.
Sema kweli? Wewe una watoto kwa mmoja ambao hajakupikia rafiki yangu. Mbona nitakuomba ugali? Sema sawa mazingira salama.
Humu ndani hamna mpishi. Hamna hata mtu ananisaidia kazi. Unakula utauliza maswali.
Ah, shida sio kula makatunda hapo wenyewe ninavyoona hivi maharage maharage hivyo time moja tupa vidonda vya tumbo bwana.
Wenyewe unaelewa tu asiwazo wa vikali, afu dakika mwisho maharage hayapandi wala nini, maisha ya kweli. Au sio bwana?
Hiyo nyama mbona kwa kuleta mwanangu?
Mama bwana, acha mambo yako, nyama nyama nini? Kwani mimi ninapokuzingatiaga kwa sababu moja mtu mmoja uonagi. Eh? Mtoto wako yo.
Kaka, naomba maji.
Maji ya nini?
Si hakuna.
Unayo ule nini? Eh? Nini? Ah, nini sasa? Nyie ugali mmepika au? Nyie mnajua mmetoka wapi huko? Kama mjachezwa iangalie kwanza.
Wewe kucheza unapajua.
Ah, ndio bwana huko.
Katundu mambo.
Wewe mambo unajua? Unajua mambo au shobo tu hizo? Mambo jitonye choyo. Toka kwanza hapa.
Wewe
Nini? Wewe uone mama, toto piskali afa kwa mchoyo. Watoto kama na bullshit tu.
Wewe kaka, mbona wewe mwenyewe mchoyo unanizuia kula?
Ah, usio. Nyie si mmezingua wenyewe. Amstendi mama yenu. Huyu ndo atawastiri nyie. Afu nyie shauri yako.
Simama, sio ingia ndani, ingia ndani.
Wewe.
Mama. We mtoto. Be, utaniwa kwa pressure. Kuna kitu gani?
Mama relax na wewe. Karibu.
Asante, habari zenu?
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi?
Nimekuja kumuulizia Siwema.
Sio matatu.
Ametoka lini Siwema?
Tangu juzi.
Na atarudi lini?
Hata itabiriki anarudi lini.
Vipi? Kuna kitu kafanya?
Mimi ni afisa mikopo. Siwema na nilimpatia pesa zangu za mikopo shilingi 500,000.
500,000?
Naam, 5. Lakini pia katika hiyo 500,000 amefanikiwa kuleta marejesho mawili tu.
Lakini nimemkopesha. Mbona hana hata biashara? Kwa nini nimemkopesha mtu asiyokuwa na biashara?
Sifikiri kama inahusu sana kuhusu biashara, kwa sababu kuna vigezo sisi huwa tunaangalia na amekidhi hivyo vigezo na tumeweza kumpatia pesa kwa sababu alikuja na shahidi ambaye ni mumewe.
Mumewe?
Mumewe? He, kitu kizito.
Wewe mjomba umevurugwa nini wewe?
We baba, we. Unayemzungumzia ni mwanangu mimi. Kaolewa lini?
Wewe atakunifananisha, umemfananisha huyo Siwema mjomba bwana.
Alikuja na mumewe ana vilasi vilasi.
Wewe sema unamjua mjomba? Wewe unamjua Siwema? Alafu nyote mikopo msichanganye ujue. Yaani msichanganye kabisa. Yaani kabisa sio kutuvuruga katika hii familia ujue. Alafu unamkopeshaje mtu ambaye hana kazi? Eh? Ile kama sema nataka mtu alibie dada zetu na madem zetu huko. Unamkopesha leo unataka kufuata kesho pesa. Wewe asikiliza mjomba hapo sheji forget. Hapa hii familia ya Katundu hii.
Sawa baba, nimekusikia. Nakuomba wewe nenda. Mimi nitakuja mwenyewe kesho, akirudi tunakuja naye.
Okay. Sawa. Ila inapaswa jitahidi sana kwa sababu pesa ina muda mrefu sana.
Nenda bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Au mama endelee kusema.
Yaani wenyewe wanakopesha mkopo dakika ya mwisho jinsi ulivyo sasa. Mikopo hata ufanani. Mbwa koko wewe. Yaani wewe sio mbwa dogi kama popi. Wewe. Wasema nini bi mkubwa? Umeona sasa vipindi vya wanao? Umeona? Wale matapeli tu watoto wa mjini sasa hivi. Kuna mwana hata mmoja sio kuzingatia hapo.
Mengi. Maneno mengi ya nini?
Wewe. Shensi wewe. Yaani una watoto wako. Wewe watoto wako tu. Mjini hapa dakika ya mwisho. Wewe shauri yako.
Asije kula.
Nile vipi bwana, gari lako si utaki bwana. Maseke kibao tu na watoto wako kila siku kero kero. Mimi naenda kufagamisa huko road. Wao wanakopa 500,000 zimeenda wapi? Alafu nikiongea na gubu.
Sasa ndio muulize dada yako ndani.
Niongea usiongee naye mwanao bwana, kwani vipindi vyake huvijui bwana? Wewe bi mkubwa vipi bwana? Si shapagawa maisha yetu yenyewe hapa, hatujui tukifa leo tukifa kesho maisha yenyewe poa.
Sasa umekula.
Achana na mimi bwana. Poa vipi bwana?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona wazagaa zagaa mtaani nini ile kama funguliwa wadogi au sio bwana?
Kuna mtu namsubiri.
Chano huyo mtu sasa nisikize mimi au sio bwana? Oh, mimi naitwa Papi mkali wa mtaa, mbwa dogi na ng'ata na mtaa. Moja ni kiporo unapopita wasikia mimi na ng'ata. Ikiwa inaitwa Jabi, mkali wa changamoto mkubwa wa msoto. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mishi.
Unaitwa Mishi. Oh, ana jina zuri kama jinsi ulivyo hapo wenyewe, si unajua. Sema nini Mishi? Hapo wenyewe maisha ya kiuni, si unajua bwana. Maisha ya kiuni mimi nimekuelewa. Yaani haijalishi na gani vipi, lakini mimi nimekuelewa. Au sio bwana? Sema nini? Uona kaa wapi?
Mimi nakaa mtaa wako mbele.
Mtaa wapi? Acha maseke yako bwana, mimi mtaa tena najua bwana wewe.
Nakaa kwa mgeni nani?
Mgeni nani? Kikubwa namba ya simu hapo mazingira ile mazingira yaishi.
Mimi sina simu.
Wasemaje?
Sina simu.
Wewe una upisika wote nakosaje simu? Mbona unatobona rafiki yangu?
Jamani, kwani upiskali na simu vinaingilianaje?
Oa, mimi sema sipendi kujibishana ujue.
Vinaingilianaje?
Oa, sikia mimi nitakuharibu.
Eh, hata kwa nini sitaka kwamba sina simu?
Wewe nisikilize wewe. Mimi ndani ya mtaa sipingwi na mtu. Yaani kujidai chizi mimi chizi. Au kwa vile nimesimama naye kila mmoja ananijua sasa hivi. Nataka kufanya nitakupiga mikofi ya kibamvua wewe.
Sasa wewe ukiwa mkali ndani ya mtando ulazimishi namba.
Wakoma wewe. Unanipa namba unipe. So nichukue andika za kwangu. Mimi simu hapa sina kwanza hapa. Nishaili simu sina, andika za kwangu.
Acha.
06 55 9 9 9 9 87 ya.
Hebu rudia tena.
06 55 99 33 87. Sasa hiyo namba ni ya mama Katundu. Yaani Katundu ndo mimi. Au sio? Wewe mpigie, ukipigia simu tumwambie bwana nataka mtoto wako Katundu. Salamu zimeisha. Wewe nini ni watoto wakali nataka mwende namna gani vipi?
Yaani wewe tumekubaliana unafika saa ngapi na sasa hivi ni saa ngapi?
Samahani kidogo. Sehemu nikotoka kidogo ni mbali. Hapo penyewe nimechukua tu bodaboda, yani nimetoka mbio kwa sababu nikuwahi wewe. Hapo lakini sio nini? Kwa sababu mimi nakaa mtaa wa pili hapo shafika.
Yaani niende tena mtaani sasa hivi. Tumekubaliana saa ngapi na sasa hivi ni saa ngapi jamani?
Naelewa kila kitu.
Hapana, haiwezekani mimi nyumbani nimeacha kazi kwa ajili yako wewe tuje tukutane hapa alafu nafika sasa hivi.
Basi najua ni.
Nimekusamehe ndio, lakini mimi kwa leo hatuwezi kuonana. Tafuta siku nyingine ambayo utakuwa free utawahi kuja ili tuonane. Sawa? Umesikia? Mimi naondoka ndugu yangu. Tafuta siku nyingine tukutane.
Unajua nimejaribu kukutafuta sana lakini sikukuona. Leo imekuwa kama bahati tu tumekutana mimi na wewe. Unajua mimi ni Mnyamwezi. Katika maisha yangu sijawahi kufikiria kama naweza nikampenda mtu halafu nikamkosa. Vipi kuhusu lile jibu langu?
Jibu gani?
Lei, unafahamu kila kitu nilichokwambia. Alafu isitoshe unaanzaje kunikataa Mnyamwezi kama mimi, mtu mwenye CV zangu, eh? Mtu mwenye wadhifa wangu. Yaani ukiniulizia katika hiki kitongoji pekee mimi ndio mtu ambaye naaminika na nakubalika na madada warembo wote katika haya maeneo.
Hivi kwa unavyoniona unahisi naweza kutembea na mtu kama wewe? Kama nilikuomba 200,000 tu ukanizimia simu mwezi mzima, utaweza kunimiliki mtu kama mimi?
Ya, kitu sichokifahamu Lei, ya kwamba siku zinabadilika, alafu pia majira nayo yanabadilika vile vile. Kwangu shida sio pesa. Yaani kuhusu swala la pesa huwa sina shida, lakini kila kitu kinaenda kidogo kidogo. Kwanza tuzoeane, tuwe karibu, eh? Alafu ndo mambo mengine yanafuata. Yaani kurupu 200,000 tu Lei, kweli jamani.
Hivi wewe mzima kweli? Kama 200,000 ilikufanya uzime simu mwezi mzima, tena 200,000 yenyewe ni bei ya nywele, yaani hiyo hela ni ya kusuka tu, ulizima simu, utaweza kunihudumia mimi eh? Afu ndo nyinyi mnajifanya wanyamwezi hapa kitaani. Na si unafikiri mimi nahudumiwa na nani?
Ina maana 200,000 ulikuwa unahitaji kwa sababu ya kusuka tu?
Eh, au unajua hizi nywele nimesuka 10,000 au buku?
Ni kweli, na ndio maana naona muonekano wako uko tofauti na wasichana wote katika haya maeneo ambayo mimi nimewaona. Unajua mimi baba yangu ndo chairman katika hiki kitongoji. Yaani nazungumza yeye ndo mwenyekiti. Unalijua hilo?
Alafu sasa kitu chengine sasa nikwambie. Yaani kila kitu chake baba yangu mimi ndo mlisi wake. Yaani mimi ndo ananilisisha, mimi ndo mtoto wa pekee. Alafu sina mambo mengi. Kama ningepata nafasi nzuri ya kuwa karibu na wewe, haki ya Mungu, yani haki ya Mungu ungefaidi vitu vingi sana. Alafu ningekupa pesa zaidi ya hiyo 200,000 ambayo ulikuwa unahitaji. Tatizo lako wewe una haraka.
Asa babako kuachia mimi na hela ninayotaka mimi na huduma nazozitaka mimi zinahusiana vipi? Sikiliza. Mimi sio mshamba wa mapenzi. Alafu mimi siendekezi mambo ya mbosa sisi kina Sharukani. Mimi nataka hela, mimi nataka sasa alafu sio shida zangu. Umesikia? Yaani ukitaka kuwa na mimi lazima uwe na hela. Si unanielewa? Yaani huwezi kumiliki mtoto mkali kama mimi bila hela. Kwanza naona unanipotezea muda, huna chochote cha kunipa.
Subiri kwanza leo. Haraka ya nini? Eh? Mbona unakuwa na haraka haraka kama unaoga nje? Hebu nitazame vizuri. Alafu nisikilize kitu ambacho nakizungumza. Alafu pia ukifanyie kazi. Nakupenda sana. Na nafikiria kufanya vitu vingi sana na wewe. Hebu nipe nafasi chache tu niweze kuwatetea mahusiano yangu katika maisha yangu.
Hauna chochote cha kunipa. Mimi naona unanipotezea muda, hata pesa zenyewe huna.
Tunafanyaje sasa?
Mimi siwezi kutembea na mwanaume asiyekuwa na hela.
Leye. Yaani Mnyamwezi kama mimi unaanzaje kunikataa mtoto mzuri kama wewe? Yaani mtoto mzuri kama wewe, Mnyamwezi kama mimi nakukosaje kwa mfano eh? Nakukosaje? Yaani kama unanipa na ichapa hiyo. Siku moja nikapata nafasi ya kuichapa hiyo. Vijana wa kileo tunasema fursa. Ah, kwa Mungu abanduki. Taichapa mpaka ikome. Yaani Mnyamwezi ningekaa hapo, I swear ungeenjoy kinyama. Soja sisi wazee wa kazi kazi nini ile? Wenyewe tunasemaga leo wazee. Mnyamwezi, si unajua ni ile? Ya. Tuna mambo mengi.
Mjumbe. Mjumbe.
Ni bora nilivyokukuta. Maana nikasema hili swala la leo wala siwezi kuliacha lipite. Ngoja niende hapo hapo kwa mjumbe. Bwana, kuna kijana anaitwa Katundu. Sijui unamfahamu?
Wewe ongea na kusikia.
Natumaini wewe mwenyewe utakuwa unamfahamu, lakini mimi simfahamu, ila jina lake sio geni kwenye masikio yangu. Huyu Katundu amemharibu mdogo wangu. Kwa hiyo basi nimefikiria nikaamua nije hapa kwa ajili ya kupata karatasi ili niende polisi.
Sasa kuhusu swala karatasi na kutoka hapo kwenda polisi, mjumbe kama mjumbe hawezi kutoa karatasi.
Blaza Katuntu, naona uko na chafu yako hapo. Vipi mwanangu? Vipi Blaza Katuntu?
Oya Katundu. Shamba ndio hapo kwa chamba chamba ombea maskani.
Unajua blaza, katika watu na wakubali katika hiki kitongoji, blaza wewe namba moja. Kwanza sijawahi kukupinga. Yaani sijawahi kukupinga hata siku moja. Naweza nikasema wewe ndo simba wa mtaa huu. Jeshi blaza. Blaza Katuntu na
Oh, niseme kwamba kitu kimoja wewe. Sasa tufagiliwa tu kama nyinyi katika mtaa wetu. Alafu mimi nakanyaga popote pale. Oa mtoto. Oa. Usifikiri unanijua sana. One time moja. Yaani maisha yako leo sio muuni ujue.
Mimi brother, mimi muuni wapi?
Yaani maisha yako unataka kunitupa sio muuni ujue.
Sasa brother Katundu, mimi nishaye kukupinga wewe.
Mtoto juzi tu hapo unataka kuniua rafiki yangu unanipiga kelele nyingi kama unijui.
Wapi kaka?
Wewe nenda kuhamisha kitoi.
Yaani nakwambiaje brother? Yaani mimi ile siku ile mimi sikuwa nakuitia wewe mwizi. Mimi nilikuwa nawapoteza wale maboya. Yaani wale maboya wale wasijue wewe umepitia wapi brother. Ndio nikawa ile nawapoteza. Sio ile miboya ile wakuja wale.
Oa, unapoteza maboya rafiki yangu, kila nikimbia kimo hiyo. Kila kimo hii kimo himo. Yaani unakaa nyuma yangu muda wote. Oa, sikia ngombe kimoja kitoi. Dakika ya mwisho kuja kumpangilia mwanangu mandombolo zako. Oa kitoi, mimi nakujua michezo yako. Yule demu unamjua wewe? Una udugu naye yule?
Namjua wapi baba?
Sasa au shobo tu.
Chawa tu kama Baba Levo.
Oa, sikiliza mwanangu, kwa kitu kimoja. Umtoka vitu enda kula chela.
Ah, blaza hiyo mbaya.
Nini mbaya nini?
Yaani unajua blaza, kuna baadhi ya vitu ukivifanya acha Mungu hata Mungu apende. Yaani kuna vitu vingine unaenda motoni moja kwa moja.
Wewe jisikilie bwana wewe nini? Sisi kula chela mtoto. Vitu zako nilizipata.
Hii ndio imeingia.
Alafu kaja kwa mwanangu kaja kumlia kodi. Wewe mimi Katundu namuweza vyovyote poa. Wewe unaniweza mimi.
Blaza, umeona hii? Hii ndio imeingia hii.
Imeingia.
Eh.
Hiyo imeingia. Yaani siku nyingine kuja kuzingua, mimi shedi nakula chela, alafu hata tubani pua sasa. Yaani tunakula ile kilo mbaya. Alafu sasa mimi naitwa nani? Mimi naitwa Popi. Mkali wa kitawi kizima hiki. Au unataka kunitambua dogi na ng'ata?
Yaani blaza kama ndio umening'ata kweli vile.
Ndakunywa kweli.
Eh, sijaumia. Blaza hamna damu.
Wewe usinizoee hivyo mimi.
Ah, nimekuuliza tu hamna damu.
Sasa mimi sipendi bwana.
Angalia siku nyingine.
Yaani hii ya kwenye mpododo ndio imeingia hii. Mnyamwezi. Eh? Chakalamu 30 nje mbili. Leo napigwa. 45 60. Napigwa na Katundu. Mtoto wa mwenyekiti. Sema baridi. Ni mwenyewe na chafu zangu. Eh? Na mbovu zangu akina Edija Choma. Eh? Chafu zangu akina Kadina Lipengo. Kuleshi unyama ni mwingi. Imeisha hiyo. Mimi mwenyewe sina chafu zangu na mbovu. Tunamaliza kiuni hapa hii. Yaani ya kwenye mpododo ndio imeingia hii.
Kwa sababu mimi ni mjumbe wa nyumba kumi tu hapa. Uwezo mimi wa karatasi, ninao uwezo wa kukupa karatasi kutoka hapa kwenda kwa mwenyekiti. Basi ila mwenyekiti kwa mwenyekiti pale kuna mawili, kesi ikaishia pale pale au ukapewa karatasi ili uende ngazi za juu. Lakini kwa mimi sina uwezo wa kukupa karatasi uende polisi.
Eh? Wewe si ndio mjumbe? Unawezaje kusema kwamba huwezi kutoa karatasi kwa ajili ya kwenda polisi ikiwa wewe ndio mjumbe? Eh?
Ndio maana nimekuambia vipi? Mimi ni mjumbe wa nyumba kumi tu hapa. Sisi yani sina uwezo wa kutoa karatasi hapa kwenda polisi. Sijapewa mamlaka hayo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hili swala likitoka hapa likiingia serikali ya mtaa, yani kwa mwenyekiti, naweza nikapata hiyo karatasi, si ndio?
Bila shaka.
Basi naomba hiyo karatasi niipate.
Sawa. Ndio mwako. Watu wanaumba.
Wa vipi wewe?
Mbona una wengi shida nini?
Na wenge vipi mbona kama hivyo sasa? Oa wewe. Nimeshakwambia vipi wewe? Eh? Nimekuelekeza vipi wewe? Ujue sasa tunanitafuta ujue.
Oya, mimi sijaijia.
Oa wewe. Mimi unanitafuta ujue. Sasa umekuja hapo unaingiza mfukoni nini sasa? Unataka kuniibia kwa kibaka nayo ya?
Sasa mimi nibe nini kwako? Unataka kuibiwa wewe?
Hiyo sigara yangu kwanza. Yaani umechukua mpaka sigara yangu.
Sasa
Mimi nishakukataza mtindo sio watu. Mimi sipendi bwana.
babu wewe sikiliza. Shika mzigo wako. Alafu mimi sijaijia hayo. Tena ukae kwa kutulia. Kama maji yaliyokuwa katika mtungi. Sawa eh? Usiumbe, usitingishike wala usicheze. Umeshaingia katika utawala wangu.
Kwa hiyo unaona utawala si watu.
Yes, hapa sijui kwa sasa nikupange misondo.
Ah ah.
Umeona hiyo barua hiyo? Unahitajika. Mjumbe kwa nyumbani anakusubiria. Na ukichelewa kidogo tu, bi mkubwa akachukuliwa kapelekwa rumande. Sasa kaka, mamangu nampenda sana.
Ile kinoma noma. Nyanyua miguu yako nyumbani. Nenda nyumbani kaongozane na mjumbe, si kama utamkuta mjumbe nyumbani au kashatangulia serikali za mitaa, mkamalizane.
Inawezekana vipi sasa? Kwani kuna nini? Si uniambie changamoto iliyokuwepo huko?
Sasa mimi najua mambo yako.
Asi uniambie si watu, mbona kwa kama itikadi kama hizo rafiki yangu wewe?
Unanijia juu.
Kwanza umenibia sigara yangu ujue, si watu. Mimi sitaki. Huo ugomvi ujue.
Jina lako liko wapi?
Sasa ujinengeneshe tu. Hivyo hivyo tu. Ndio mimi sikupendwe mtoto wewe.
Mimi sikupendi vile vile.
Kama jinga au zoba hili. Sasa sio mtoto wa mama Katundu hili.
Ulizani sitofahamu. Nakuuliza wewe. Ulizani sitofahamu. Machafu yako yote ninayo. Na nimeambiwa yote, sio nusu nusu. Hivi nikuulize, kwangu nakosa nini?
Nakosa mapenzi.
Mapenzi. Ila yule binti mwembamba ndo ana mapenzi.
We, jishikilie wewe. Mwanamke wangu mimi sio kimbaumbau. Anaitwa Siwatu. Kuwa na adabu na mwanamke wangu. Usinichekee chekee mimi. Mtu mwenyewe una muda na mimi, una time na mimi. Sasa hivi hapa unaanza kulalamika. Haya, unalalamika nini wewe? Huyo mwenye muda na mimi ndo anaenjoy na mimi sasa hivi. Haya, zungumza. Unazungumza nini?
Mambo vipi dogo? Oh, vipi?
Jao tu bro.
Jao kivipi?
Hivi brother, katika hiki kitongoji mimi kweli leo kuwekewa mipaka na mtu, yani kuna baadhi ya maeneo nisifike. Yani from nowhere mtu anatokea tu ananiambia kwamba sehemu fulani usifike, sehemu fulani usifike, sehemu fulani usifike.
Nani?
Katundu.
Katundu? Katundu kafanyaje?
Yaani brother yule ni mwizi. Yaani yule pale ni mwizi na anafahamika kama Katundu ni mwizi. Yaani imefika wakati huko mtaani huko kote huko ameacha stori zangu kwamba mimi akili kamata ananivunja mguu. Sasa mimi navunjaje mguu?
Katundu huyu huyu. Katundu kama Katundu namjua mimi. Au kuna Katundu mwingine?
Brother, hakuna mtu hasifahamu kama Katundu katika hiki kitongoji ni mwizi. Na anakaba hata kama mtu anamjua. Yaani anakujua na anakukaba. Yule jamaa alivyokuwa noma.
Hebu acha unafiki. Hivi unampendaje mtu kibaka? Msichana asijitambua unampendaje?
Kuwa na adabu wewe. Nitakukinda.
Kwa yule kule yeye ndo ana muda na wewe. Yaani ndo kila kitu kwako, yaani hivyo. Ila mimi sina muda na wewe. Eh? Sasa sikiliza. Sina mengi ya kuongea. Nimekuja kupata taarifa. Niwe bize na kazi, nisiwe bize na kazi. Utake usitake, upende usipende. Nachukua vilago vyangu na kuja tuishi.
We, nyo, ugeni kwa nani?
Kwako.
Kwako. Naomba unisikilize. Ukijaribu kunyanyua hizo ngaliba zako kuzita pale nyumbani, wewe, mimi nyumbani unajua sijakuwa. Kwa sasa usitaki kunipa majukumu ambayo hayana sababu. Unanielewa wewe?
Hivi nafahamu mtu ambaye hajakuwa wewe? Unabadilisha kila aina ya sketi. Kila aina mwanamke unamfahamu afu unasema hujakuwa. Hebu ona aibu hata kidogo basi.
Kubadilisha hizo sketi ni suna. Ni suna. Kwa wewe usinipangie vitu vya kufanya, sawa?
Sasa na huyo kimada wako huyo. Huyo kimada wako anayekufanya wewe unakuwa kibu na anzalau mimi. Nitamfunda. Nitamalizana naye kimya kimya kama mkinda buguluni.
We, subutu na ole wako kamletee fujo si watu. Nitakachokufanya, yani nitakufinyanga, wewe.
Ongea taratibu, kwani sikusikii mpaka unifokee.
Unalitafuta hilo, unalitafuta hilo. Shauri yako.
Shauri yangu nini?
Usiniangalie kwanza.
Nakuangalia kwa kipi? Yaani ule ugeni wako.
Sikiliza. Ukisubutu tu kuleta ngaliba zako hizo pale, nitakachokufanya wewe.
Vipi kuhusu mzee?
Umemshirikisha katika hilo swala?
Hapo kwa mzee ndio kwenye tatizo. Kwa sababu mzee nilishamwambia zaidi ya mara tatu. Nilimwambia mara ya kwanza, nikamfuata mara ya pili, nikaongea naye. Mara ya mwisho ni jana. Nimemwambia mzee kuna kadha kadha kadha. Lakini mzee mpaka leo hii hakuna maamuzi yote ambayo ameamua kuwachukua. Yaani sana sana mimi mzee naona hana faida yoyote kwangu kwenye hili swala. Na usinione nimekaa hapa brother, sio kwamba sina sehemu za kwenda. Brother, nina maeneo kibao ya kwenda kufanya mambo yangu. Na sehemu kibao za kwenda kupiga story na machizi wangu. Lakini nashindwa kutoka, nashindwa kunyanyua mguu wangu kwa sababu nikinyanyua mguu wangu nitashindwa kurudi, nitarudi nimevunjika.
Natoka na kwenda kwa mama yake huko. Nitakachokifanya huko, kama atanijibu vibaya, habari mtazipata. Navunja. Yaani nikimwacha yule mimi salama yule, kijiji kitanishangaa hivi. Faza mwenyekiti avunje mguu wewe. Nakwenda. Nakwambia nakwenda, tamuelekeza mimi. Kama hiyo kuni kaza leo mimi naenda kuonyesha action sasa.
Brother,
Nakwambiaje? Nakwenda. Utazipata habari zangu.
ya nani? Aniena. Sio yetu tuna mabrother hapa mtaani makonta kitambo. Boni ya watoto wa keko. Wapiga sana ngumi mabrother zao. Sasa atakutana nacho.
Mpenzi.
Oh babe.
Na Hazizi Maubani, ndio. Mimi naishia hapa kwa sasa hivi kwa sababu kuna kazi nyingi sana nataka kumalizia nyumbani kufanya. Kwa sababu nikaandae mazingira ya kesho kuondoka safarini kama kawaida unavyojua. Au vipi? Kwa hiyo mimi naomba tuachane kwa sasa hivi. Panapo majaliwa inshallah kwa mara nyingine tena tutaonana. Au unasemaje?
Kuna kitu tuliongea ukaniambia usijali.
Okay, nimekumbuka. Si ile pesa uliniomba?
Yeah.
Ah, okay, hamna shida, nakupatia.
Kweli.
Patia kipenzi chako. Hizi hapa hizi tunahesabu wote au unahesabu peke yako mpenzi?
Tunahesabu wote? Hapana, nahesabu peke yangu.
Peke yako.
Asante mpenzi wangu.
Wewe tena kwenye maokoto
Nakupenda kuliko wanaume wote kwenye moyo wangu.
So
Uko peke yako.
kama kweli
Nakupenda. Nakupenda sana. Sana.
Ah, zimeisha.
Ah.
Nafurahi kusikia maneno mazuri kama haya, yananipa faraja kwenye moyo.
Yaani kwa huduma unazonipa unanikera, unitreat vizuri tu. Kwa nini nikusaliti?
Ndio. Ah, okay.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba tunafungua kikao rasmi. Napenda kumtolea udhuru mwenyekiti wangu, amepata na dharura. Kwa ameniambia niendelee na kikao, mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao. Alafu lingine, sisi ni majirani. Kesi kama hizo tulikuwa tuzimalize nyumbani. Sio paka tunapelekana mnalitana mpaka huku, inakuwa sio kitu kizuri. La majirani ni kusikilizana, sio kugombana. Inakuwa sio kitu kizuri.
Mjumbe. Najua uliniita lakini sikuelewa uliniita kwa sababu gani, lakini mpaka dakika hii nimeshaanza kuelewa uliniita kwa sababu gani. Kwenye hii kesi naona hapa kuna wanaume wawili, kuna huyu na yule. Sasa nilitaka nifahamu kabla hatujaendelea mbele, muhusika wa hili ni upi?
Mtumishi wako ni yule pale.
Ha? Ili si jitu zima kabisa. Wewe. Yaani wewe una utu uzima wako ndio umeenda kuniharibia mdogo wangu. Umechanganyikiwa akili? Umevurugwa wewe, si ndio? Una akili gani wewe jamaa? Kwa nini umeamua kuniharibia mdogo wangu? Eh?
Hivyo una aibu eh? Hivyo kaka, kwa akili yako ilivyokuwa fupi kama hizo nywele zako, kaka unaweza kutembea na kitoto chako.
Tumekuja kusuluhisha kesi, tumekuja kulumbana katika kesi.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hii kesi. Lakini nakuja kushangaa huyu mtu ambaye ameniharibia mdogo wangu ni jitu zima. Mimi nikafikiri mtu wa kawaida, ni jitu zima ambao huyu kabisa anaonekana kabisa kazamilia hili. Yaani huyu kalipanga.
Basi sawa. Sawa, tuheshimu kikao. Umekuja hapa ili ufuate sheria. Kwa naomba ukae kimya tusikilize kinachoendelea. Ehe, binti ilikuwaje?
Mimi sikumbuki chochote. Ila siku ile nilikuwa na rafiki yangu. Naye ndo alinipeleka kwa huyu jamaa. Ila baada ya hapo nilipoteza kumbukumbu.
Na
Oe Katundu. Katundu. Eh? Huko hamna mtu. Karibu. Karibu. Katundu. We Katundu. Katundu. Eh. Pita ukae, usiogope.
Moto, kwa nini tuko hapa? Lakini mimi sikai muda mrefu. Na nilikwambia mapema tu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mazingira yangu. Na mtu nilofuata alipe hayo mazingira. Kama unavyomuona amezima.
Kwa mtu mwenyewe amelala kiasi hicho. Na hata ukimwamsha amki. Mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu nilikwambia tangia muda. Sitokaa sana, nataka kurudi nyumbani.
Sawa, wewe usijali. Mimi na force mazingira yangu sasa hivi tunachukua chapu tunaondoka. Sawa? Faster tu.
Sitaki maneno yako. Naomba unisaidie maji ya kunywa alafu tuondoke.
Ah, unataka maji sio? Hamna shida mama. Nimepata.
Haya, fanya mazingira yako haraka. Nataka niwe nyumbani.
Sawa Kiduchu, usijali. Kuwa na amani hapa nyumbani.
Moto. Kwenye maji umeweka nini? Mbona kama sijielewi? Moto.
Kiduchu. Kiduchu.
We binti, hivi unatuachisha kazi zetu kuja kusikiza vitu ambavyo hukumbuki? Eh? Hasa ukumbuki. Nani wataka sasa tukumbushe? Una hakika ni huyo?
Lakini siku ile wakati naamka, yeye ndo alikuwa kwenye kile chumba.
Nani aliyokupeleka? Ulipopelekwa ulikuwa umelala?
Wewe mama nyamaza kwanza.
Wewe koma sikia.
Hapa kipi usichokielewa?
Wewe shika adabu yako.
Wewe koma kabisa wewe mama.
Wewe
Wewe vipi wewe? Mimi tunamuuliza yule, wewe mbona uongee chochote? Mbona ujibu chochote?
kijana, kakwambiaje hakumbuki chochote?
Oa.
Wewe utakumkumbusha ulikuwepo?
Jumbo. Sisi tunaheshimu heshima ujue mjue.
Nakusikia.
Kwanza ambia ashike adabu yake, afu mimi mkubwa wangu. Yaani maisha ya kweli sio kweli ujue. Asinifagilie uongo ambao mimi sijawahi kufanya. Huwa mimi simjui huyu binti cha kwanza. Lakini ni dakika ya mwisho nimeamka nimemkuta getini kwangu. Yaani maisha ya kweli ndio hayo mkubwa. Mimi sio chochote. Lakini unavyonitolea namba mjomba ya kitu kama hicho mimi sikimaindishi. Mimi sijawahi kutolea namba wala mtu kunipazia sauti katika mtao. Oa mimi Katundu mjomba.
Oya, usinichukulie poa ndugu yangu, nitakupoteza ujue.
Mimi nakuchukulia unavyotaka wewe na mimi huenda kana nataka. Lakini mimi si ya kivita. Mimi si ya kishari mjomba.
Lakini tutaka maisha kuchomoa, sisi tunachomoa.
Sawa. Huyu ni mdogo wangu mimi. Mimi ndo najua maisha yake halisi kupitia mimi. Mimi ndo namsomesha, mimi ndo kila kitu kwake. Wewe unawezaje kwenda kumharibia mdogo wangu?
Tafadhali samahani sana, tafadhali. Naomba ukae kimya. Alafu huyu mwanafunzi au sio mwanafunzi?
Ni mwanafunzi.
Sasa inakuwaje mwanafunzi na mtu siku mbili nyumbani kwako haonekani? Ni maadili gani unamfundisha?
Huyu aliomba ruhusa kwa wiki yake.
Kwa unataliwa kila mwanamke.
Alisema kwamba anaenda kwenye happy birthday.
Kwa kweli basi ni siku mbili nzima, si ndio?
Mimi wanavyoharibika watoto wangu, basi hata mwanao huyo ulomchukua kijijini, si mjukuu wako, si mtoto wako, naye hujui kulea. Tafuta mtu akusaidie jinsi ya kulea watoto. Wasije kuharibika, bado mdogo, wasije kuharibika kama watoto wangu mimi.
Ndio angalia kidogo jioni tu. Anakuja na msenge tu ni kwangu mimi.
Koma wewe. Wewe. Oa ndugu yangu, nakuheshimu, tuheshimiane. Yaani umeniharibia mdogo wangu na bado unaendelea kuleta upuuzi wako. Wewe mimi mwenyewe mwamba kinoma. Mimi mwenyewe taila vile vile kama unavyojua wewe.
Mimi sihusiki. Yaani maisha yako ni muita ananijua. Kesi nyingine mimi sio za kunipa. Mimi sio kesi zangu hizi mjumbe kesi zangu.
Wewe tulia basi. Mjumbe umeona?
Yaani ndio unashaka.
Sasa sikiliza. Nipe barua niende juu. Hawa hawezi kuleta maelewano na mimi. Naomba barua niende juu.
Shika adabu yako. Una shida kumlea mdogo wako anachanganya hao kina nani? Mimi sana mama yako wewe.
Naomba barua niende juu. Tuondoke.
Mwambie mdogo wako acha malaya kuchanganya watu.
Nitakuonesha.
Muone kwa naacha kusoma na kaza kudandadandia wanaume kwenye mabirthday huko. Sasa mjumbe kaondoka, hii kesi tunaimalizana nani? Sasa sisi tuondoke. Kwa hiyo tumeshinda sisi. Tuondoke bwanangu.
Serikali hii imeshindwa kuunda kitu chochote vijana.
Ameshindwa na amekimbia, eti hata sijui chochote. Hajui chochote nani ajue, mimi ndo nijue.
Mambo.
Poa.
Asa poa, alafu watu niangalie usoni. Mtu ambaye kama una makasiriko, shida nini?
Ningekuwa na hasira nisingeweza kuja kukusikiliza.
Nakuona kama bado umekasirika. Sasa sijajua kama ni yale yale au kuna mengine yametokea.
Jamani, niko sawa.
Niambie kwanza. Au amekuja kukwaza tena hicho kijitu chembamba? Sina nyama alikuja.
Angekuwa amenikwaza, usingeweza kupata nafasi ya kuja kuzungumza na mimi.
Ai, tuachane na hayo. Sikuja kuyaongelea hayo. Nimekuja leo nilikuwa na furaha kabisa na amani mpenzi wangu. Japokuwa hutaki kuniangalia sijui nina nini usoni leo.
Unataka nikuangaliaje sasa? Si hivi
Tangu nimekuja tu niangalie. Shika.
Acha utani basi. Hayo ni majaribu ya kumjaribu mtu. Hizo si hela hizo.
Chukua.
Nizoe kabisa hapa nizikalie. Hapa tunaweza kusikilizana. Niambie.
Kwani hujanimisi?
Umenimisi kweli? Kwa hiyo unataka kuniambia muda huu unataka nikaibamize ndani?
Yeah. Udugu vipi?
Safi ndugu wangu.
Udugu mimi nimekuja. Unaweza kuwa na shida.
Ehe, shida gani shoga?
Shoga yangu naomba nimekaa hapa. Yaani na mpenzi wangu nampenda vipi? Ila huyo mpenzi ana mpenzi mwingine. Ana kidemu chake chembamba hakina nyama, unaambiwa sio anaitwa si watu sijui nani. Anamfanya mpenzi wangu mimi hanitaki. Silali.
Sinywi. Fanya mambo yangu yakaenda kwa sababu yake yeye. Sasa nimekaa nimefikiria nikaona msaada nitapata wapi? Nikakupoint wewe.
Ehe, kwa nataka tumfuatifuateje?
Bibi wewe vyovyote sawa. Yaani unataka tumfanyie mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunamwendea na tarumbeta au na kigoma?
Vyovyote sawa baby. Yaani vyovyote sawa. Yaani kama kigoma, kama tarumbeta vyovyote sawa. Maana nampenda mpenzi wangu.
Basi sawa, maana ushemeji anaonekana na utamu wa vanilla.
Hey!
Oh, bibi mkubwa.
Salama.
Nina shida ya moto, moto nimemkuta.
Moto wewe wa nini? Alafu si nilikukataza wewe? Mimi urafiki na wewe na mwanangu sitaki. Na nilishakukataza. Mbona uelewi wewe mtoto wewe?
Nina shida naye.
Shida gani?
Sikiza bi mkubwa, au sio bwana? Mimi na shida naye fulani ndio kwa mwisho dakika mwisho ile utoza kuna tena na mwanao. Ila mimi na shida naye moto mpaka sasa hivi hapo.
Jamani.
Kama uchawi wala nini?
Mtoto unaongea hivyo kiuni utajua kama unaongea na mtu mkubwa na kuwa
Moto vipi bwana, hujazoea mwenye mazingira wenyewe bwana.
Wewe moto. Moto.
Wa bi mkubwa.
Eh.
Vipi?
Kuna mgeni wako nje anakuita huku.
Bi mkubwa mgeni gani tena sasa hizi?
Si huyo ndio unamuona huyo? Lakini si nishakukataza mimi na huyo.
Sawa bi mkubwa.
Oa moto.
Sasa kapata nini hapa?
Oa wewe njoo kwanza, sikia njoo kwanza. Ah, bi mkubwa kausha kama ulivyo.
Vipi kwani sasa?
Ah, kausha kama ulivyo.
Kuna nini sasa hapa nyumbani kwangu? Kuna nini kwani?
Wewe wewe bi mkubwa.
Oa kausha basi.
Oa wewe. Tena utulie kama moja.
Bi mkubwa.
Wewe bi mkubwa wewe
Kuna tatizo gani?
Mama, tulia, mimi namalizana naye.
kausha bwana, kausha. Sema kausha. Wewe unaambia nimalizane mwanao.
Dada. Mama Katutu. Sasa hizi jamani. Huyu ndugu yenu hapa mmemkuta? Toka eh?
Na utulie kama moja. Wewe bi mkubwa wewe
Kuna tatizo gani?
Mama, tulia, mimi namalizana naye.
kausha bwana, kausha. Sema kausha. Wewe unaambia nimalizane mwanao. Utaki mimi tabia mbaya.
Hapa nyumbani kwangu sasa. Kwa nini unafanya vitu kama namna hiyo na unamkuta kwa sababu gani?
Nyumbani kwako au sio? Baridi sasa sikiza, mimi nitamtoboa mwanao kama nyumbani kwako. Nitamtoboa.
Oh, usimnyoshee mama yangu kidole.
Wewe unasemaje?
Shamba gani sasa tena?
Yaani mimi nimekuacha mtoto mzuri kama hivi sijaongea chochote mwanangu hujapasuka unasemaje? Wewe unasemaje?
Kwani tatizo ni nini wewe?
Mwanao mshenzi tu bwana huyu.
Kwani kafanya kitu gani kwa sababu niambie mimi mwenyewe mwenye mtoto wangu nitalipa kwani nini?
Oa, bi mkubwa, ila usichukulie poa ujue.
Nini sasa?
Oh, bi mkubwa.
Wewe
Usichukulie poa bi mkubwa ujue.
Sawa, mimi mwanao nishajamba sasa, wewe acha mimi namaliza hii kesi bi mkubwa.
hapo ongea vizuri sana ongea kama hivyo mjambo mjambo. Sasa kitu kitakukuua je? Alafu wewe.
Oh, sasa sikiza nikwambie kitu moja bi mkubwa. Kwa mte mmoja mimi nazushia ujinga tu mtaani. Yaani ngoma tu kumbe ngondo kaifanya mwanao. Au sio bwana? Wewe unamwambia asikata acheze na mimi akwa mchezo na michezo hatari.
Sikutaki.
Unitaki ndio au sio bwana? Wewe mimi hapa sasa sikiliza. Mimi nataka mazingira yangu. Mimi pale kwa mjumbe tumeacha 250,000. Hapo kwenye soa amefanya mwanao.
Hiyo 200,000 kwa kivipi kwanza? 200,000 ya nini?
Kivipi au sio? Mwambie mwanao kuelekeze. Mwanao kaja na demu geto au sio bwana? Mazingira ya kweli ya demu geto kamfanya unyama. Mimi nilikuwa nimelewa nimezima. Au sio bwana? Mimi naamka na mkuta demu vipi? Tunajua demu anza kulia. Mimi namfukuza geto kwangu lakini dakika ya mwisho ile kesi afu mwanafunzi. Kwa mimi nataka nikauze jela. Au ndo mipango ulopanga na mwanao dakika ya mwisho mradi kwa sababu unipende.
Wewe. Mipango gani panga na mwanangu?
Oh, abi mkubwa, mimi nakuheshimu ujue.
Nini sasa?
Sasa si inatosha hapo yenyewe tunastendia inaisha hiyo jambo.
Unasendea vipi sasa? Kwa hiyo ulifanya makusudi uongo. Hujaona mageto mengine, hujaona gesti.
Wewe kwanza tatizo lako kwanza, maana mimi sijakuelewa bado.
Tatizo lako mimi nataka hela bi mkubwa, mimi nataka hela.
Ni nini kwanza unachotaka wewe? Sijakukataza mimi huyu. Sitaki rafiki huyu, mimi simpendi huyu. Na kwani jama. Na kwa nini uko na rafiki kama huyu wewe?
Yaani hao mtajua wenyewe sasa sikia kitu kimoja. Oh, shida yangu mimi nataka pesa zangu ambazo zitoa pale 250,000. Unaelewa bwana? Maisha yako mimi sitaki kwenda jela.
Na matusi unatukana hapa.
Atajua mwenyewe. Yeye mbona kanitukana mimi mamangu mbona akaona alemavu?
Oya brother. Brother.
Sugua wewe.
Brother.
Moto.
Brother.
Mimi nakuheshimu bwana. Afu heshimu heshima bwana.
Tusikilizane.
Yaani kwambia heshimu. Wewe ulikuja kama mdogo wangu pale ghetto. Mimi mtaani mzima naonekana mimi ndo jau. Sasa mimi sipendi maisha hayo. Sawa sio bwana?
Ndio.
Ulishakataza kucheza na mimi. Kuanzia leo ukinilipa pesa yangu usinifuate.
Sasa mimi hela zako nitakupa mimi.
Usinifagilie. Wewe usinifagilie moto.
Basi poa, mimi nishakuelewa katika harakati za hapo hizo.
Unaelewa? Yaani usinifagilie.
Mimi nitakulipa hela yako. Nishajamba sasa nitafanya nini? Ishatokea bi mkubwa.
Wewe vipi wewe? Oa mimi nakupa siku hizo 2.5 yanguke pale. Mimi mamangu hawezi kutoa kizembe afu kesi unakuja kunifanyia wewe bwana. Ngoja uone.
Mimi mtoto simpendi huyu. Na kwa nini uko rafiki na yule pale mwanangu? Kwani tatizo ni nini? Na kukataza mara ngapi? Wote kama niongee nimevua nguo, niongee nimefanyaje kwanza?
Kweli bi mkubwa, mimi nimefanya. Isitoshe nilikuwa vibe kinoma. Sasa mimi ningefanya nini?
Hata wewe umefanya mazuri hayo. Alafu wewe, mimi unanikorofisha sana we mtoto.
Vibe.
Kwa nini unanipatia shida hivi kwani?
Vibe tu mama.
Vibe ya nini? Vibe ya nini nakuuliza? Alafu wewe, vibe gani unataka wewe hiyo? Alafu mtoto una balaa wewe.
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Kipi unachonidai?
Which is which? Usijifanye wewe mshindi wa dunia. Mimi ndo kila kitu nakijua. Na unanijua fika, nikitaka langu lazima liwe litimie. Wewe ni mtoto mdogo tu, japokuwa umri wako ni mkubwa, lakini katika anga ya uchawi wewe sio kitu chochote. Wewe ni bua tu unaelelea ndani.
Wewe usinitishe mimi. Hayo maneno yako kunitisha, kaatisha wajinga wenzio na kujueni A to Z, angalau sijaongea magano na nyie. Msinifuatilie.
Sikiza wewe mama, usiimbe taarabu. Hii kazi kama kazi nyingine. Tulipatana katika maagano yetu, tufanye kama inavyotakiwa, lakini unakeuka masharti. Kitakuja kukukuta ni kibaya sana.
Mimi sio uliongea naye katika hayo maagano. Uliingia na mume wangu. Na mume wangu hayupo. Na mimi sio ukoo wake. Utafute ukoo wake. Tena nakukanya, sipendi unifuatilie.
Wewe na mmeo mwili mmoja, na kama katangulia yeye, wewe umebaki na utafata. Sikiza nikwambie kitu, nitafanya kitu kibaya, dunia mzima itajua. Mimi ndo gwiji wa magwiji, uwezo kwa tutania. Wewe ni mtoto mdogo tu.
Ah, nenda huko usinitishe. Mambo yenu mmeanza wenyewe huko mnaisumbua sumbua mimi na vitambaa vyekundu. Mimi mwenyewe nimevurugwa kama nini hapa. Basi wote akunivuruga vuruga na wazimu.
Unatamba. Wewe ni mtoto mdogo tu kwangu, hauwezi ukanishinda kwa chochote katika dunia mzima. Mimi wananijua ndio mkubwa wa wachawi. Utaingia katika pembe hili, japokuwa na unene wako, nitakusweka na nitakutokomeza. Lazima utimize agano. Uwaga wachawi wakipanga lao litatimia.
Mambo.
Upo hapa mjomba?
Nipo. Shikamoo mama.
Na iko ndio nilichokuwa nakisubiri mimi muda mrefu. Maana sasa hivi watoto wa mjini wakiamka kujisikia kumwamkia mtu wanajisikia, wanaona kama mtu atapata magorofa vile. Lakini wewe
Utandawazi mjomba, kwa sababu ni mama. Sina jinsi.
utandawazi huu. Tabia mbaya tu. Watu kujifunza ni vitu ambavyo utamaduni wa kusalimia ni huo wa kila siku. Isiwe kijijini ndio wanakopa wako vizuri. Lakini sasa mjomba, nataka nikuulize kitu. Hiyo umeagizwa au unatumia mwenyewe?
Kidude.
Kidude sigara.
Katundu, Katundu. Katundu kwa Katundu. Katundu.
Weka Tundu wewe.
Wewe vipi?
Vipi vipi kitu gani bwana?
Naona wangu wangu kwenye nyumba za watu.
Hivi wewe huko ulipotoka hauna wazazi, haujakuta watu?
Ukiwa na wazazi wewe inatosha.
Na itatosha. Sasa gonga huo mlango, Katundu atakuitika.
Weka Tundu wewe.
Na mlango ukiubomoa.
Wewe unapenda nikiluza kitasa?
Mtu mwingine bwana, ili mradi tu.
Wewe unajiona nani kwani wewe?
Kwani unajichukulia nani? Wewe unajichukulia nani?
Njoo, njoo kuna. Nisije nikakukosa naye nikapata tabu, sina ndugu mwingine.
Afadhali nilivyokuona. Mwanao Katundu anazingua. Mimi nimekuja hapa nimempata Katundu. Moto wa Katundu mimi ndio nitauzima.
Kuna nini kimetokea?
Katundu, mwambie mwanao.
Kuna nini kimetokea?
Mwanao kamwekea ahadi mdogo wangu. Anataka kumvunja mguu. Sasa mimi nimekuja hapa nataka nianze kumvunja yeye.
Subutu.
Sasa mimi naona haya mambo yanazungumzika. Mwambie mdogo wako akija Katundu tuongee aishe.
Nikae nifanye nini? Nizungumze na nini? Nizungumze na nani hapa?
Bwana tubomoe mlango wetu.
Mlango ungekuwa huu bwana.
Baba, Katundu mwa hayupo. Mimi ndo mama yake, nisikilize.
Sasa ndo nakwambia nisikilize kwa makini, utulie. Mpe taarifa hizi mwanao. Mchongo aloanzisha mimi ndo nitaumaliza.
Wewe nikuulize swali kwanza. Huyo kavunjwa mguu au mjomba kamuahidi atamvunja mguu?
Nasemaje? Yeye kasema atamvunja mguu mdogo wangu mimi. Sasa mimi nimekuja hapa, nimekuja kumvunja mwanao mguu kabla hajatimiza kwake, nataka nikamilisha kwangu mimi kwanza.
Wewe bwana kwanza sikiliza.
Nikusikilize nini kausha wewe?
Kwani kasema Ah.
Wewe umeshindwa kuongea na mimi mwanzo. Wewe nenda utulie kabisa. Sitaki kuzungumza na wewe.
Saba. Hata ukigonga mlango haisaidii kwa sababu Katundu ndani hayupo.
Pumbavu yule. Na lolote utakaomkuta mwanao Katundu, usimtafute mchawi. Kaa ukijua mchawi ni mimi. Yeye kalianzisha, mimi namaliza. Mimi namaliza.
Hey! Ilo, mulikasha mazikaja.
Na tena nakupa taarifa zako. Unapompigia mjomba wangu mimi akiumia, ama zako ama zangu. Na nimekuja na dawa mimi. Nampa kabisa mjomba wangu ili aweze kupambana na shupavu. Sina mjomba mwingine wa kiume zaidi yake. Mtu unavyoambiwa masuala ya unaambiwa ukapike, bado upate vibamia vya kukoroga koroga, unaenda kununua visunzu hivi, unaenda kuweka hizi, unaumia fizi.
Ushaanza nongo zako tayari.
Nongo kitu gani nasema masuala hivi naumia fizi?
Yaani mkikutana mtu wa mjomba wake.
Wewe hujaona watu hapa au umeona visiki? Nakuuliza wewe wapo umeona visiki?
Kaka.
Kwani uchawi vipi mjomba?
Usiniambie uchawi mimi.
Kaka, ndio yaone mwenyewe.
Njoo hapa. Nimekwambia njoo hapa chini. Nitakupiga na tonge mimi. Mimi naye tumekutana. Nakuuliza mimi naye tumekutana? Ah, njoo ule.
Ah, mjomba.
Nini?
Hajakula kitu gani sasa hapa?
Hivyo muone mwenzio alivyopoka najua akazunguka kutwa mzima. Hajala chochote, njoo ule ugali.
Hamna kula, nimhesabia mimi, sijamhesabia.
Fresh.
Alafu umefanya nini mtoto wa mwenzio? Kuna mtishia amani mtoto wa mwenzio? Yule mtoto wa mwenyekiti kakukosea nini? Sasa kaka yake amekuja hapa yule tutusa. Amekwambia atakuvunja miguu kabla hajamvunja mdogo wake.
Afu kwa kabisa leo sitaki maneno.
Kesi za ajabu wewe ndo unazozitafuta sio yeye.
Sitaki kesi za ajabu siku ya leo. Wasiwasi, mwambie dada yako ujue.
Wewe Umenihitaji?
Sitaki. Mwambie dada yako.
Una kelele?
Oa wewe, nitakusoboa mabao. Nitakupiga mibao kama miwili ya Kiarabu.
Alafu wewe Katundu, wewe unaongea na mamako kama unaongea na rafiki yako.
Ndo kaida yake.
Unahisi wewe huyu anakudanganyia katika mazungumzo yake? Ana sababu gani ya wewe kudanganya ili wewe kukuambia hayo maneno?
Achana na mimi sasa vipindi vyangu. Kila mtu ana vipindi vyake. Yaani nipigie kelele ya mwizi mimi mwizi.
Wewe mimi nakujua muongo. Mwanangu nakujua.
Unaona ni mimi muongo sio? Kwa sababu mimi kunifagilia. Musa nikataa kitambo.
Wewe kelele bwana.
Achana na mimi mzee bwana.
Wewe unataka kufanya nini?
Kila kusikiliza.
Wewe unataka kufanya wewe.
Nakusikiliza, wewe nakusikiliza unasemaje?
Wewe umekuwa.
Nani?
Haya umekuwa.
Wewe unasemaje?
Subiri dada.
Ah, wewe unasemaje mjomba?
Subiri dada. Dada subiri.
Acha mambo yako bwana.
Dada subiri. Sasa
Bi mkubwa, mimi pigezo sizipendi unajua.
Wewe
Mimi sizipendi pigezo bi mkubwa.
sitaki unipigie kelele. Mimi mama.
Unasemaje?
Tulia! Muone kwanza.
Wewe bi mkubwa.
Wewe.
Ah, niache mjomba, niache bwana.
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe, muone kwanza.
Unasemaje kwani? Uone alivyovuruga.
Mimi kwambia sikuogopi kwa chochote.
Asubiri sasa nikuonesha siku ya leo sasa.
Kama nataka kupigana tutapigana mwaka huu.
Wewe sasa kwenye farasi?
Wacha azimwe.
Sasa kwenye farasi.
Tulia wewe.
Niache mjomba bwana, niache bwana.
Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza, unataka kufanya nini?
Nani? Wewe
Mjomba msipendi bwana.
Hebu mtoe kwanza. Mtoe kwanza. Mpeleke huko.
Msipendi wewe. Ndio maana msipendi wewe.
Nenda. Nenda naye. Nenda naye.
Wewe msipendi ujue.
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe unatakaje?
Wewe mtoto audhu billahi nakwambia kabisa wewe.
Utajua wewe mjomba. Mambo kwa napenda kutajua wewe.
Katundu akili una wewe. Wewe kitu gani unatuambia unashindwa kuelewa kabisa wewe? Unajiona nani? Pumbavu wewe.
Sasa wewe na dada yako wote wapumbavu.
Nasema tena.
Ndio hivyo hivyo.
Kama mimi mpumbavu na dadangu mpumbavu, basi wewe ndo mpumbavu, vuta bangi mshenzi.
Wewe vipi nyewe? Mwambie kabisa, mwambie, unataka mwambie.
Nini wewe?
Mimi simtagilii.
Na hizi tabia umetoa wapi?
Sasa hivi pigo zako sizipendi. Sasa wewe. Oh, next. Wa. Kwa nini sio mimi nisingie ndani hapo?
Wewe unajikuta chizi. Mimi nitakupiga vile ninavyotaka mimi wewe.
Wewe unakuja leo na pigo zako mimi sizielewi. Sema nini mjomba? Mimi ndo Katundu sishindwi kitu. Unaelewa? Mtaa mzima wananijua. Naitwa Katundu, naitwa Mbwa Dogi, naitwa Mbwa Popi, oh anaitwa Mkala Msoto kubwa changamoto. Na ng'ata tu.
Umeona sasa? Wewe akili huna. Kwa sababu umepewa jina lako zuri Katundu, unaanza kujiita majina mbwa cha dogi, sijui mbwa, sijui nani, ndo nyinyi. Mpuzi wewe.
So kesi.
Nenda. Kenge wewe. Ndo nyinyi mnaenda South Africa baadaye mtembee vizuri mnarudi walemavu mnatembea hivi. Najuta. Hela yangu mimi kutoka kupeleka suna, bora ningekuacha hivyo hivyo udhalilike mpumbavu. Dada.
Hivi si watu. Lini utaacha dharau wewe? Au tatizo mimi kukuita hapa? Shida nini? Simu zangu upokei, meseji zangu ujibu. Leo umefika hapa unanipandisha mimi sauti.
Kwa hiyo ina maana umekuja kunifundisha au umekuja kunifanya nini? Kiufupi niko nje ya muda. Kwa hiyo ongea pointi ambayo imefanya unilete mimi hapa. Basi. Sitaki mwingine.
Leo mimi kukuita hapa na kupotezea muda. Lakini wewe mimi muda wangu hujali. Ushasahau kwamba mimi natoka naenda kupambana kwa ajili yako. Eh? Naumia kwa ajili yako wewe. Haya, wewe unajua mimi nimekuitia nini hapa?
Ni mwanamke gani anaweza kukaa na mwanaume ambaye hatoi huduma yoyote mpaka mabavu? Mwanamke gani wewe?
Si watu. Ushajisahau. Kwenye kutafuta riziki kuna muda mwanaume anakosa na kuna siku anapata. Riziki mafungu saba.
Hivyo ni mpumbavu eh? Yaani Mwenyezi Mungu akunyime riziki wewe tu, yaani ukose wewe peke yako tu dunia nzima, wenzako wote wapate. Kwa mwanaume gani wewe? Hebu jishikilie kwanza.
Mimi peke yangu ndo na makosa kwa Mwenyezi Mungu, hao wengine ambao wanakosa hawana makosa, si ndio? Eh? Hivi umelelewa kwenye familia gani si watu? Unashindwa kuwa muelewa. Eh? Mpenzi wako mwanaume wako azungumze nini ukamuelewa?
Koma wewe. Tena koma ukomae. Maisha yangu mimi, malezi yangu mimi na familia yangu hayakuhusu chochote. Sawa eh? Hayakuhusu kitu chochote. Ongea shida zako.
Maongezi kwenye familia yako mimi yananihusu kwa sababu wewe ni ubavu wangu. Na nitazungumza chochote kile ninachokihitaji. Haya sasa, nisikilize kwa makini. Wewe una kiburi, unadharau. Hutaki kusikiliza mimi nilichokuitia hapa. Unajua nimekuitia nini?
Ndio useme sasa, usipotezee muda.
Unataka niseme, si ndio?
Eh.
Unataka niseme? Haya. Unataka niseme? Unataka niseme? Ah, subiri. Hii pesa nimeitafuta kwa ajili yako. Kwa hiyo katika kuichukua usiichukue ukiwa na hasira.
Ina maana hizo unanipa au haunipi?
Wala kukupa pesa wewe. Ona sasa si watu. Shida yako ndio hiyo tu. Ukiondoka hii pesa nitampa nani? Hizi pesa niondoke nazo? Hii hapo nilikuwa na balansi zangu, lakini sasa sema nimetumia tumia kidogo, lakini hii hapa iliyobakia ni hii ni shilingi 50,000. Si umeona eh? Hii. Wewe unamjua huyo? Sasa kaka, pesa yangu. Mchezo gani sasa tunanichezea hapo?
Watu. Nakwambia vipi?
Wewe usimpandishe kibezi mchumba wangu wewe. Unampandisha sauti kama nani wewe?
Nishakwambia katika maisha yangu sio watu, mimi nahitaji heshima. Kushikashika sana sipendi katika maisha yangu.
Lakini kaka, hizo hela ujue.
Sio watu. Ina maana unashindwa kumpeleka koto na mleta mtaani. Poa, sikiza kwa kitu kimoja hivi. Kwa mruga.
Una dada mjini?
Mimi? Ah, mimi nina kaka zangu tu hao.
Kwa unapokaa nyumbani kwa watu, dakika ya mwisho na dada za watu inakuona unafikiria vipi? Unajua ana familia wewe? Au wewe ndo shababi uongo?
Hamna, mimi sio shababi. Si unaona mimi afya yangu yenyewe dhoofu.
Wewe. Hizi hela hizi ujue. Hela hizi.
Eh.
Wante moja uko unapewa, pokea.
Nimemwambia.
Matokeo yake yanakuwa kama hii. Ila sema leo mimi sina muda. Wewe.
Ona brother. Ah.
Wewe. Usiongee chochote. Ungenipa mara kwanza hiyo hela. Kabla unaweza kupiga peleshe peleshe zako, ungenipa mara kwanza hiyo hela.
Mimi si nilikuwa nakupa.
Koma.
Ona si watu sasa.
Afadhali tulipokutana mama Katundu. Maana ninatoka kwako. Nimeambiwa upo. Kwa hiyo tukutane mshukuru. Nasema hivi, kila mwanangu anapopita anatishiwa kisu na mwanao Katundu. Amani hakuna, la sisi hatuna katika dunia hii kwa ajili ya Katundu. Sasa kama ni deni kitachoshangaza, tulishalikubali tutalipa 200,000. Lakini amani hatuna, imekuwaje?
200,000 gani naizungumzia?
Ni deni lile tumefika mpaka kwa mjumbe, lile la 200,000. Ndio tumeambiwa sisi tulipe ili mwanangu awe na amani.
Mbona sasa tujalipa hela kule?
Eh?
Nilipa shilingi 10.
Mimi kaja Katundu kuniambia usalama wa mwanangu nilipe 200,000, na mimi nimelikubali kwa ajili ya mwanangu awe na amani. Sasa kushangaza, hatuna amani mpaka hivyo, tunakumbizwa na visu, tunafatwa, tunafanya hivi na kuwaje? Kweli kuna ujirani kweli hapa?
Sisi tusigombane, sisi ni wazazi na watoto wetu marafiki. Walipounda urafiki wao sisi hatukuwepo. Mimi naona kwamba tuwapatanishe tu, imada sigombane. Au kuna shida gani hapo Mungu mzee mwenzangu?
Wapatanishe ili wapatane, wapatanishe mimi kwa rafiki na mwanangu na mwanao nilishakukataa. Sababu Katundu ana matukio chungu mzima. Nilishamkataza mimi mpaka hili linaniumiza ujue. Kwa hiyo mimi sina shida kwanza urafiki wa mwanangu na kwako, nataka tulishe ili tuwe tuna amani. Yaani nishalikubali. Wewe inakuwaje sasa?
Yaani shangazi, mara kwa mara napotoka kwenye mihangaiko yangu, nasema walau nikamsalimie shangazi yangu. Lakini hii nyumba kila siku mazila.
Huyu mwingine wa mwisho ndo hana hata hamu, kutwa kuzua na masigara masikioni. Huyu mwingine ana kesi ya mikopo, yani hatuna hata amani, yani kutwa nagongoa mlango.
Shangazi, ina maana Katundu bado anaendeleza uni wake kama ilivyo awali. Hajabadilika.
Amwachie sasa.
Hivi huyu yupo?
Kwa hutaki kuniacha nipate amani. Kila sehemu unanifuatilia.
Nafika popote napotaka mimi. Huwezi kunipangia. Hii ni kama agano.
Lakini nishakuhakikishia sio mimi. Kwa nini unanifuatilia?
Kwa sababu ninachokitaka unakijua.
Shangazi. Wewe si unaongea na mimi? Sasa huku muda wote kila nikikuangalia unazungumza. Haya, unazungumza na kitu gani? Na kuuliza huyo Katundu yuko ndani ama yuko wapi? Unijibu. Umekaa unashangaa shangaa tu hapa. Hawa watoto watakupagawisha, utakwenda kuwa sasa na wewe mwenyewe. Eh?
Yuko kule. Yuko kule ndani sijui.
Ngoja mimi niende nimalizane naye. Lakini nakuomba shangazi, kuwa makini sana na hawa watoto. Wewe Katundu.
Wewe hujamuona?
Wewe Katundu. Katundu. Bwana mimi muda wote mtu mzima nakuita, ina maana unisikii? Nazungumza na wewe Katundu. Nakuita mimi unisikii, napiga kelele kama mpumbavu. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Eh? Unanisikia kwa kuonyesha jeuri zako, unapuuza pia hata wito wangu, si ndio? Hivi unafahamu fika kwamba kifua mimi kinanisumbua Nimekuja nizungumze na wewe, bado tena unawasha masigara yako. Eh? Hebu zima na masigara yako. Haya madudu yanakuharibu kiasi kwamba sasa unashindwa kukaa kwenye sehemu nzuri ukapata hata hewa, eh? Unakuja kukaa vyooni. Hizi ni sehemu chafu, wanakaa
Oa baze. Unajua mimi nakuheshimu sana kishefa ujue. Alafu mimi nakuchukua kaka yangu ujue. Mtu mmoja maisha ya kweli hapo hivi. Unajua bwana. Alafu wewe ukanamwita mtu wewe unakuja. Oa mimi mwenyewe sina bro. Wewe kumpapatikia mtu dakika ya mwisho ile mimi sina, ana kuchana ukweli mimi sina.
Ina maana wewe huwezi kuitikia, si ndio? Hauna kinywa wewe. Kwa hiyo wewe mdomo huo kazi yake hujui.
Arusha mwanangu.
Rusha.
Stimu unazijua nazo zinazopanda hapa zi feeling mwanangu. Yaani usingenifanya vipindi hivyo kabisa. Yaani wewe kama mdogo wako mtu mmoja unanikwaza. Oa. Misha kuzingia kwa starehe zako. Au ndio tuongee dakika mwisho tunakaa tunaongea sana nini? Mambo gani hayo?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Natoka kwenye mizunguko yangu, nasema hebu ngoja nipite kwa shangazi walau nikawatembelee mabinamu zangu kujua wanaendeleaje, eh? Lakini nafika ni kesi za kwako wewe na dada yako. Eh? Katundu, unataka mpaka kengele ije kugongea masikioni ndio ujue sasa umekuwa, si ndio?
Wewe unataka kuniambia shangazi yako ashakuja kukulepokea ile namna gani vipi? Wewe sikiliza mwanangu shehe. Mimi naongea tantalila watu dakika ya mwisho. Shamezeshwa sumu na shangazi yako unakuja nyo. Oa nyo nyo nyo. Oa. Ni shangazi yako wewe uenda wote nikaona chai wanga tu kwa. Lakini mtu mmoja ukimwona mtu amestress ametulia yani. Oa. Amekaa fresh hapo peke yake. Unajua ana mengi, ana feeling, anayawaza. Na maisha mwenyewe na wakati wa kuchagua maisha yangu. Mimi siendeshwi na mtu.
Kwa madududu yako, mabangi yako hayo, masigara bwege ndio amekufanya ukakaa hapa sehemu ambazo wanapatikana mashetani, ndio unasikia raha ukisikia harufu hata ya kinyesi, si ndio? Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja bwana. Maisha ya kweli, uuni wa kweli ni kutafuta pesa. Sio, umeelewa? Sio uuni ambao unataka wewe usiokuwa na faida. Wenzako wote walikuwa wanafanya mashababi, majemedali, wako waliopakatwa, wako walioishia jela na wapo waliokufa. Kwa unachokuomba mwanangu, badilika. Usela ni kutafuta pesa. Usela sio kutafutana wala kutafutwa. Mimi nimemaliza. Nilifikiri leo tutakuja tutazungumza, lakini bado hujabadilika.
Sema fresh tu bwana, maisha ya kweli huwezi uchawi ukaja kwa mentali afu ile sio unaona poa tunaona safi. Au sio bwana? Sio unatoka tu from nowhere hujui roho zatu zinavyokuja. Ndio maana mtu mmoja sisi tunaamua kuachana tu. Ni wachane. Ni wachane.
Sufuria ya nani tena jamani?